Haleluya!
Hallelujah.
Maana yeye ni Mungu mkuu, uwezo ni wake,
Because he is a mighty God. The power is his.
anahuisha, anafisha, anainua tena hushusha,
He destroys and brings back to life. He exalts and abases.
anafukarisha tena hutajirisha.
He impoverishes and enriches too.
Na ni nani aweze kushindana na yeye?
And who can argue with him, God?
Na sisi tukamngoja kwa imani,
And he waited for him by faith,
ijapo jua lawaka, vumbi liko,
though it was sunny and dusty around.
lakini tukaamini tumeomba atanyesha mvua,
But we believed you prayed, he'll bring us the rain.
na ameileta kwa wakati wake.
He has brought it in his own time.
Ndio nikawaambia juzi Jumatano, hii inatufundisha ya kwamba mwanadamu yoyote aliyeumbwa na Mungu, usiwe mtu wa kukata tamaa, hata ukapitia kwa magumu namna gani,
That's what I told you on Wednesday. This teaches us that any human being created by God, don't be one who despairs. Whatever hardships you go through,
hata ukapitia kwa fedheha namna gani, Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, yeye ndiye ametuweka chini ya jua hapa, na lengo lake ni kutukuza jina lake maishani mwetu.
even if you go through the dismays, God of the founder, God of Abraham, Isaac, and Jacob, He is the one who has set us under the sun here and is aiming to glorify his name in our lives.
Lengo la Mungu ni atukuke ndani yako, ndani yangu.
The aim of God is to be glorified in you and I too.
Ukimpa nafasi hiyo, ukimpa nafasi, anataka ajitukuze maishani mwako.
When you give him that space, when you give him that space, he wants to glorify himself in your life.
Ukimpa nafasi, lakini ukimzuia hafanyi, lakini ukimpa nafasi, Mungu anataka ajitukuze maishani mwako.
When you give him a chance, that is. If you hinder him, he doesn't work with him. But when you give him a chance, God wants to glorify himself in your life.
Ukimpa nafasi.
When you give him a chance.
Haleluya.
Hallelujah.